Kwa nini unamvalia baba watu vinguo vifupi? Unahisi hapa ni nyumbani? Eh?
Unajua alichokutana nacho mama? Alipigwa yule baba, amevurugwa vurugwa yule baba, kakanyagwa dada.
Ana wiki 2 leo ndio unakuja, si ndio?
Mbele ya macho yangu namuona mwanaume mpumbavu, mjinga, asiyejitambua.
Mind your business.
Shetani amefunga wengi macho yao wasione nyuma ya kifo kuna nini jamani? Oh, oh. Tamaa mbele, mauti nyuma, nyuma ya kifo. Mama, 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 na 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 na. Ae, ae, nyuma ya kifo. Ae, ae, ae.
Maisha yangu ni adui tosha. Wameongezeka maadui kwenye maisha yangu. Mke wangu ni adui yangu. Mtoto wangu ni adui yangu. Can you feel what I feel? Mtoto wangu amekuwa ni adui yangu niliyemzaa mwenyewe. Nahitaji wote wafe. Mke wangu afe.
Madi, namna hii mara moja moja sio mbaya. Mnanifuata huku huku, mimi huku ndo kambini kwenyewe sasa.
Kazi.
Kambi yetu iko hapo. Kuna kile kijiji fulani, umeona kitu kijiji? Hii unaona jengo kubwa hili?
Ndio.
Ni gereza hilo. Sawa eh? Mlinimisi sana.
Tulikumisi sana mwanangu. Na tumefurahi leo kuja kujumuika pamoja na wewe.
Na mimi niliwamisi sana.
Sio tulikumisi.
I say.
Baba, huko ndo kwenye mnauaga watu?
Tunaua watu?
Ndio.
Ah, bwana, si hatuui watu.
Kwa sababu nyie ni wanajeshi.
Kwa wamesema wanajeshi wanaua watu?
Ndio.
Hapana bwana. Madi. Wewe ndio unamwambia mtoto maneno haya?
Na mimi ndo nasikia sasa hivi hapa naongea, muulize mwenyewe.
Mwanangu.
Abe.
Doreen, sisi wanajeshi kazi yetu sio kuua watu. Tunalinda nchi yetu. Tunalinda taifa letu na tunajenga nchi yetu pia. Sawa?
Ndio.
Tunalinda mipaka ya nchi kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama. Tumekaa muda mrefu hapa. Wewe umesikia, umeona kuna mtu anapita?
Hapana.
Sasa hao watu tunaua saa ngapi? Sisi hatuui watu. Sisi ni wanajeshi tu ambao tunajenga amani kwenye nchi yetu.
Sasa ndo mnaua?
Hatui bwana, alafu mimi nilikuwa nataka na uje uwe mwanajeshi. Utaki?
Ndio.
Utaki?
Ndio.
Wewe unataka uwe nani?
Daktari.
Wow. Sasa nikwambie kitu. Hapo kambini kwetu hapo tuna wanajeshi ambao ni madaktari.
Sawa?
Sawa.
Kwa kila kitu kipo na tuko salama. Kwa hiyo inawezekana ukawa daktari mwanangu, na ni kitu kizuri kwa sababu daktari pia anasaidia watu kama ambavyo mimi nafanya pia. Mimi naisaidia nchi yangu. Hatui. Rudia tena, hatui.
Watu.
Nipe hizo. Madi,
Abe.
nina jambo zuri sana mbeleni.
Jambo gani?
Surprise itakuwa.
Sawa, tunaisubiria hiyo surprise.
Lakini nafahamu kwamba nawapenda sana.
Hata sisi tunakupenda pia, wewe mwenyewe unajua.
Sipendi kuwa mbali na nyie kwa muda mrefu.
Mtoto wangu afe. Kuna mbwa mmoja inajiita Madison. Niletee hapa. Niichinje mwenyewe. Nile nyama yake.
Boss, relax. Hujakosea kunipa hii kazi. Katika habari unazopenda kupokea ni hizi unazonipa, kupoteza wajinga wajinga katika hii dunia. Nitatumia risasi tatu. Tatu. 3 bullets.
Tyson, ulifanya kosa mara ya kwanza. Utakaporudia kosa na kuchinja mwenyewe.
Nipe muda mchache boss. Linaisha.
Nendeni. Devi, nendeni.
Mkuu, kazi yako nimeshamaliza. Naomba nikukabidhi huyu binti. Wengine madam amewachukua stendi.
Okay. Nimewasiliana na madam, tulishaongea. Ameniambia kila kitu. Si ndio Precious?
Yes.
Okay. Kazi nzuri sana Mr. Nida. Precious. Naomba tupishe kidogo. Mr. Nida.
Naam mkuu.
Na appreciate sana kazi yako. Kuna mission itabidi tuifanye. Nafikiri unamfahamu Mr. Meshak. Kesho mapema tuonane.
Nitafanya kama unavyotaka.
Nenda kapumzike Mr. Nida. Acha mimi nimpeleke binti kwa wenzie.
Sawa mkuu.
Kesho mapema tuonane.
Okay mkuu.
Bwana mpo wachache, wengine wako wapi?
Hatujui.
Vanessa?
Hatujui.
Na Pendo je?
Pia.
Sawa. Madam ampiga simu. Kuna watu kutoka Zambia wanakuja kuwachukua.
Kama mlivyo. Natakiwa mkajiandae, wanakuja kuwafuata.
Daleila, kwa leo mimi naomba nisitoke. Kama nilivyokuambia issue yangu.
Naelewa, lakini sina namna. Unafahamu sina maamuzi yoyote katika hili. Na unamjua vizuri madam. Kwa hiyo itabidi tu uende. Karibuni.
Nimeagizwa na madam. Watu sita nimeshamkabidhi na huyu ameniambia nimlete hapa. Anaitwa Gracious.
Karibu.
Gracious. Kutana na mabinti wa madam.
Una bahati. Karibu, umekuja na bahati sana. Pamoja na kuwa ni mgeni, ila inabidi upitilize kazini. Mkajiandae pia muongozane na mgeni, wanakuja kuwachukueni. Na mfanye haraka basi. Sasa nataka unikutanishe na huyo boy wako. Umenielewa?
Sawa.
Finish. Done.
Vizuri. Nimewaleta kwenye huu msitu wenye wanyama wakali sana. Hivyo basi ndani ya nusu saa atakuwa ameshaliwa na wanyama wakali. Haina haja ya kumpeleka popote.
Mbona simama? Unapaswa kuendelea.
Mimi nimechoka. Mimi nimechoka na hizi mishe zako za kipumbavu. Huyo Lina toka tumeanza kumtafuta Lina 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 Lina. Kwa nini unajihusisha na mambo mengine ambayo hayakuhusu? Huyo Lina ana baba yake, ana mama yake. Wewe umeacha kazi yako ya jeshi, umekazana unamtafuta Lina Lina. Hivi wewe mpumbavu nini? Una akili kweli kichwani huko? Sasa huyo Lina huyo endelea kumtafuta mwenyewe.
Okay.
Metson. Metson.
Kajua umemaliza kuongea. Hivi dada, furaha yako ni nini? Furaha yako ni mimi kuitwa mwanajeshi, kuwa mwanajeshi for nothing? Ndio furaha yako wewe? Au furaha yako ni kwamba nione watu wanapopata shida wanateseka niwaache? Eti kwa sababu mimi ni mwanajeshi nifanye kazi yangu hata kama inaniumiza, inasambaratisha familia yangu, bado ni mwanajeshi? Dada, kazi yako kazi yangu zinashabihiana sana. Tunapaswa kusaidia watu, ndio tulichojifunza na ndio hiki ninachokifanya. Lina ni kama mwanao Priska, ni kama mwanangu Dorin. Unaweza unaiona vipi Priska anapata shida ambayo unaweza kumsaidia afu kakaa kimya, au Dorini mimi nikakaa kimya kumsaidia? Priska ni binti ambaye hana hatia. Umesema Lina nimtafute mimi, nitafanya. Ni binti ambaye hana hatia, anapitia kwenye wakati mgumu sana, na ni mtoto mwenye ndoto zake. Dada, unaelewa ninachokifanya? Nitamtafuta Lina until done.
Shetani amefunga wengi macho yao wasione nyuma ya kifo kuna nini jamani? Oh.